Basi karibu kwa microphone, unaweza eneo letu ambao husimama ni upande huu wa kushoto. Karibu. Haya, mnaweza msogee tu upande huu, kuna gate hii hapa. Karibu, unaweza kusimama hapa. Haya, Idi yeye ni msomaji, kwa hiyo tunaomba profesa huwa akitembea lazima aambatane na msomaji wake. Sasa huyu ni msomaji wa prof. Kwa hiyo naomba uende kwenye meza ya usomaji, msomaji wa profesa. Haya, tuendelee kuwa na subira. Baadaye Hassan atakuja aulize swali. Kwa hiyo naendelea kusisitiza kwamba tuendelee kuhudhuria mikutano hii. Ukweli utakaoendelea kuusikia katika viwanja hivi kwa upande wa Waadventista wa Sabato, ikiwa kuna ukweli umeuona, mikutano hii itamalizika na huduma kubwa ya ubatizo utakaofanyika siku ya Jumamosi. Wako watu ambao tayari wameshafanya maamuzi na kwa hivyo ikiwa utauona ukweli huo, basi wako tayari kuweza kupokea kwa ajili ya kufanya maamuzi. Huu ni kwa upande wa Sabato. Waislamu wenyewe watazungumza, najua wako hapa. Kwa hiyo basi nikaribishe Profesa Hassan, tusipoteze muda mrefu sana. Karibu. Muda wa kuuliza swali ni dakika 3 na muda wa kujibu swali ni dakika 5. Karibu usimame hapa.
Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Kwa wale ambao hawajapata neema ya kuwa Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Yes, mwalimu. Kwanza mimi nitauliza swali, alafu baadaye nitakuwa na mapito machache. Kwanza mwalimu, Msomee kitabu cha Maombolezo.
Naam. Maombolezo?
Maombolezo. Nauliza swali, Maombolezo 2:5 mpaka 6. 2:5 mpaka 6 Maombolezo.
Inasema,
Naam.
Maombolezo 2:5
Mpaka 6.
Mwenyezi Mungu amekuwa kama adui.
Mwenyezi Mungu amekuwa kama adui.
Ameangamiza watu wa Israeli.
Mwenyezi Mungu kwanza ameangamiza watu wa Israeli.
Majumba yake yote ameharibu.
Majumba yake yote yameharibu.
Ngome zake amezibomoa.
Ngome zake zote amezibomoa.
Amewazidishia watu wa Yuda.
Amezidishia watu wa Yuda
matanga na maombolezo.
Na maombolezo. Safiri.
Hekalu lake amelibomoa.
Hekalu lake Amelibomoa kama kitalu Bustanini.
kama kitalu bustanini.
Na
maskani yake ameharibu.
Maskani yake ameharibu.
Amefutilia mbali sikukuu ya Sabato.
Amefutilia nini?
Mbali sikukuu ya Sabato.
Amefutilia mbali sikukuu na
Sabato.
Endelea.
Huko Sayuni.
Endelea mwalimu, malizia.
Kwa hasira yake
Kwa hasira yake Kwa hasira yake kuu.
kuu. Amewakataa.
Amewakataa. Kwa hivyo hapo Mwenyezi Mungu anasema amefutilia mbali sikukuu na Sabato kwa hasira yake kuu. Swali langu, ukisikia jambo limefutiliwa mbali, hilo jambo lipo ama halipo? Hiyo ni maandiko. Amefutilia mbali sikukuu na Sabato kwa hasira yake kuu. Je, ukisikia neno limefutiliwa mbali, lipo ama halipo? Mwalimu, Hebu safiri katika Ulimwengu Mpya, ukurasa wa 1974 nukuu ya 28, neno Sabato.
Naam. Sabato si takwa kwa Wakristo.
Neno Sabato Sabato kumbe si takwa kwa Wakristo.
Walikaripiwa kwa kushika Sabato.
Walikaripiwa kwa kushika Sabato.
Wanaingia pumziko.
Hawa wanaingia pumziko
la Mungu kwa imani na utiifu.
La Mungu kwa imani na utiifu. Na
kushika Sabato,
kushika Sabato
Kulitakiwa kwa Israeli wa kale tu.
Yaani kushika Sabato ilitakiwa iwe ni kwa Waisraeli wa kale tu, si wa siku hizi, zama hizi. Wa kale tu. Endelea.
Sabato ilishikwa kwa mara ya kwanza baada ya kutoka.
na
Ilikuwa ishara ya pekee kwa Israeli.
Ilikuwa ni ishara ya pekee kwa Waisraeli Wa asili.
wa asili.
Yaani ukisikia Sabato ni kwa Waisraeli wa asili. Ina maana kama wewe sio Mwisraeli wa asili, hauna habari na Sabato. Sabato haiko kwako. Endelea.
Miaka ya Sabato pia ilikuwa takwa chini ya sheria.
Miaka za Sabato pia ilikuwa ni takwa chini ya sheria.
Sabato si lazima kwa Wakristo.
Sabato sio nini?
Sio lazima kwa Wakristo.
Sabato sio nini?
Lazima kwa Wakristo.
Muda.
Profesa Hassan, kwa utaratibu tunavyoenda, usio na shaka, kwa utaratibu tunavyoenda muda huu tuko awamu ya tatu ambayo inakuwa dakika 5.
Dakika 5 imeisha.
Hiyo dakika 5 ni kujibu swali, alafu kujenga hoja ni dakika 3.
Naam.
Kwa hiyo ilikuwa utumie dakika 3 kuuliza swali.
Sasa ni vipi tu dakika imeisha na tulia. Ukinyamaza mimi naendelea.
Huo ndio uzuri wa
kwa sababu niko na wahamu sana.
Uzuri wa profesa
mimi ndio huwa nafunga makanisa za Kisabato, ndio mimi bwana. Mapema mimi ndio huwa nafunga makanisa ya Kisabato. Sasa niko na hamu sana.
Haya, asante sana. Sasa Swali, hebu nisimamishe tena watu wasikie swali lako.
nadhani swali umesikia. Swali
hatusomi tena.
Inapatikana katika Maombolezo 2:5-6.
Ndio.
Inasema ya kwamba Mwenyezi Mungu amefutilia sikukuu na Sabato kwa hasira yake kuu. Swali kaja, ukisikia jambo limefutiliwa mbali, hilo jambo bado lipo ama halipo? Ndio swali na.
Nadhani umma wote mmemsikia swali lake aliyouliza Profesa Hassan. Mungu akubariki, tunashukuru kwa kuuliza swali. Anasema ndo anafunga makanisa ya Kisabato. Nikakumbuka Mwalimu Onyango ulitoa aya kwamba makanisa yafungwe kwa siku 6, ya 7 ndo yafunguliwe. Alafu anasema yeye ndo mfungaji ama ni Mungu ndo alisema? Ama anayafungaje? Haya basi, hizo ni vionjo katika mjadala. Tunakushukuru sana Ustaz Hassan. Na sasa nimsimamishe kwenu tena Muhadhir Onyango kwa ajili ya kujibu hilo swali ambalo limekuwa dhahiri kwa kila mtu amesikia swali lilivyoulizwa. Karibu tafadhali.
Haya, Wakristo, Bwana asifiwe.
Amina.
Asante. Asante Profesa, karibu. Mimi naitwa Onyango. Kwanza msomaji, Katika Biblia wa Kristo kuna vitu mbili nafaa uelewe, ni muda hujatosha.
Naam. Ndio.
Ndani ya Biblia Mungu anasema kuna sabato zangu na kuna sabato zake, bimaana za watu. Nataka nitoe ushahidi.
Ndio.
Nipatie Ezekieli 20:12. Ukishaelewa Maombolezo 2:6 itakupa na Isaya 1 na Hosea, itakuwa swali limekufa, tunaingia sehemu ya pili. Twende.
20:12 inasema, tena naliwapa sabato zangu.
Mungu aliwapa sabato zangu
ziwe ishara kati ya mimi na wao.
Oh, kumbe lugha imetumika ni sabato iwe ishara kati ya mimi na nani?
zangu, Na wao.
Karibu sana mwalimu Emuria. Hiyo sanduku peleka huko, tunahitaji. Huko fungua. Kule kule yende. Maana hii ni vitabu haina shida. Huko ndio bado zinaingia. Namna kazi profesa, hii wiki mtatoboa kweli. Kwa Mungu anataja wazi, msemaji anasema sabato zangu. Aha, hizo ni zake. Hebu nipatie Hosea 2:11. Nataka nikusaidie. Kuna sabato Mungu alikomesha, sio zake.
2:11 Hosea.
Watu walitunga wakatengeneza, ndio Mungu anasema nitaikomesha. Twende.
Tena nitaikomesha furaha yake yote.
Mungu atakomesha furaha yake yote na sikukuu zake,
na sikukuu zake, na siku zake za mwandamo wa mwezi, na sabato zake.
Oh, sabato zake. Kumbe sio za nani?
Zangu.
Oh, Elewa Mkristo eh?
yaani za Mungu.
Ndio sasa ikakuja kwa Maombolezo 2:6 aliyotoa sasa. Hizo ndio Mungu anakwenda kukomesha. Wametengeneza, wanatoa kafara mpaka wanachinja watoto, wanafanya ibada mbovu mpaka za kimajini majini zilikuwako kule jangwani. Mungu anasema sabato zenu sitaki, nitazikomesha, nitaziharibu. Ni kweli kabisa. Twende.
Maombolezo aliyotoa, Maombolezo
2:5-6 inasema, Naye ameondoa maskani yake kwa nguvu, kana kwamba ni ya bustani tu.
Safi. Safi.
Ameziharibu sikukuu zake. Bwana amezisahauzisha katika Sayuni.
Oh, kumbe ni sikukuu Ni sikukuu Unaelewa kuna context the muktadha.
zake. zake.
Kishaelewa hiyo, unajua Biblia ukitaka kusoma lazima uwe na suti na Roho Mtakatifu. Lakini na kanzu kanzu utazama, huwezi kufahamu.
Ndio.
Hiyo ndio ukweli uliomo ndani. Kwa kumbe kuna sikukuu zake Mungu anakomesha. Kwa hiyo inayokomesha ni zake, ni kweli kabisa zinakwenda. Lakini ya Mungu inabaki. Turudi kwenye Qur'an sasa, funga huko tuulize baruani.
Ndio.
16:124 tuulize haya maneno ni kweli au ni ya kupachika pachika? Kumbe tumeshapata Mungu atakomesha zake, lakini zangu takaseni, zenu nitakomesha. Hapo nimemaliza, twende. 16:124 mambo mazuri. Mungu ashasema wazi, twende.
16:124 inasema, hakika siku ya Sabato, Jumamosi.
hakika siku ya Sabato Oho, Qur'ani imeweka ni
Jumamosi.
Mali twende kwenye tanbii.
Inasema wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa.
Hata Qur'ani kakataa, kumbe Mungu atakomesha. Ijumaa ndio haitakikani kabisa mbele za Mungu.
Na
subiri, wala sio kutukuza siku ya Ijumaa alafu
na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu.
Kuwa
ni kukitilafiana na alivyokuwa akifanya Ibrahim.
Imekauka. Kwa msemaji wameambiwa wakipiga mguu hatua mbili wasisahau Sabato, wakaenda kushika nini?
ndio
Ijumaa. Sawa eh?
Ndio.
Tuulize Qur'ani, fungua Farisi. Hii sheria ya kutunza Sabato ambayo Musa alikabidhiwa kwenye amri 10.
Ndio.
Waislamu mlipewa au mnafaa kukwepa? 42:13, twende. Tafsiri ya Farisi, twende. 42:13 soma.
Inasema 42:13. Inasema 13. Amekupeni sheria ya dini ile ile.
Oh, kumbe Waislamu hakuna shortcut. Mmepewa sheria ya dini ile ile
aliyomuhusia Nuhu,
ile ambayo Nuhu amepewa mkapewa,
na tuliokufunulia wewe na tuliowahusia Ibrahimu na Musa.
wamepewa, mkapewa, Na nani?
Na Musa.
Musa alipewa nini? Sabato. Sawa, Tuko pamoja eh?
Sabato, ndio. Ndio.
Kwa hiyo ina maana pia hao wamefanyaje?
Wamepewa.
Twende.
Na Isa.
Na Yesu imekauka.
Ndio.
Kwa Muislamu kija na sheria siku mpya ibada, hiyo ni yako, si ya Mungu, umetunga. Sawa mwalimu wangu eh?
Sawa.
Kwa hiyo alipewa ile hii ile ile. 17:77 Farisi hiyo hiyo, twende.
17
77. Tano zikifika unaniambia, sitamkipa sija alienda kunywa chai simuone, alikuwa amekaa hapa na kengele. Alienda wapi?
17:77 inasema. Inasema.
Soma inasemaje?
Ndio desturi ya wale tuliowatuma.
Ndio desturi Muhammad anaambia wale waliotumwa. Twende.
Tuliowapa utume.
Waliopewa utume
kabla yako katika mitume wetu. Wala hutapata mabadiliko katika desturi yetu.
Oh, kumbe aliambiwa mitume wote walikuja, desturi hakuna mabadiliko.
Ndio.
Ati huyo anapewa Friday, mwingine Wednesday, mwingine Saturday, hakuna.
Hakuna.
Upanga ni ule ule. Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'an tushapata Sabato ni Jumamosi.
Jumamosi.
Kau. Mwenyekiti, naomba niachie hapo. Nisilambe sana ili maswali yawe mengi. Asante.
All right. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, shukran sana, asante Mwalimu Onyango kwa wasilisho hilo na kujibu maswali ambayo Profesa Hassan ameuliza. Haya, sasa muda huu ilikuwa twende kwa swali kwa kurudi tena ikiwa hujaridhika na majibu. Sasa sijajua muda huu kama utaturuhusu kwa hilo ama twende kwenye swali la pili. Kwa sababu ya muda tutaomba twende kwa swali la pili ambalo linatoka upande wa mhadhiri Onyango, upande wa Sabato. Watauliza swali kwa upande wa Waislamu ili waweze kujibu. Basi nimrudishe mimi nishakuwa mwenyekiti sasa, kwa hiyo nimrudishe tena Onyango, kazi kwako leo, utarejea hapo.
Hii ina roho kidogo. Rashidi karibu. Nataka kubatizwa. Haya. Haya, msomaji. Upo?
Nipo.
Ni wakati wa swali.
Ndio.
Tumefundisha tukapata Sabato ni amri ya Mungu. Mbingu na nchi ziliumbwa kwa zilifanyika kwa siku sita.
Siku ya saba Mungu alitawala kwenye arshi yake ama alipumzika.
Ndiyo.
Vitabu vimesema. Sawa eh?
Sawa.
Sasa naomba nipatie Qur'ani mwalimu hiyo farsi eh?
Ndiyo.
Ama nipatie tu baruani hiyo aya tumesoma. Swali langu ni dogo tu, hata aliachiki kupachika pachika kachumbari. 16:124 nijenge swali. Maana leo hatuwezi kwenda nje ya maandiko, tuko ndani. Twende.
16
124.
124 inasema. Hakika siku ya Sabato Jumamosi.
ni lini? Siku ya Sabato ni lini?
Jumamosi.
Jumamosi, sawa eh?
Ndio.
Haya, swali langu liko hapo Waislamu. Qur'an inasema Sabato ni Jumamosi. Swali langu la A, inasema kweli au inadanganya? Hiyo ni A. B, ni wapi andiko ndani ya Qur'ani Mungu aliwapeni Ijumaa kama Sabato? Maana Sabato maana yake pumziko la ibada. Si pumziko la kunywa bia, hapana. Unaweza kwenda ustarehe kule uwanjani. Ukienda kule Mombasa Beach wazungu wanastarehe na chupa. Si tatizo. Lakini si hiyo inayozungumziwa. Qur'ani imeweka mazingira wazi, Sabato ni Jumamosi. Tena ikasema, hebu maliza mchuzi wake chini, mwalimu anasemaje? Hapo chini, fafanuzi hiyo alikuwa amesoma.
Inasema wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu.
alafu Basi haya maneno ni maneno ya kweli au Mungu alikuwa amesahau? Mwenyekiti, nimemaliza.
Haya, sina haja ya kuongeza. Profesa Hassan ndo unakuja. Prof, karibu kwa swali. Karibu sana.
Naam, dakika 5. Mwalimu, Kwanza chukua hiyo baruani kwanza.
Naam.
Qur'ani ya kwetu bana. Wadandia Qur'ani utaweza. Leo Qur'ani kutajia.
Naam.
Naam, kwanza mwalimu. Leo Qur'ani itajie Jumamosi akubali la Qur'ani. Na huko kanisani hawakubali Qur'ani, wanatumia Biblia. So unaona ni msiba.
Msiba mkubwa.
Ikiwatajia Sabato Jumamosi mnakubaliana nayo. Lakini kule kanisani mnaipinga. So unaona msiba.
Msiba.
Mwalimu, nenda tu kwa hiyo 16 124.
16?
16 Qur'ani. Hiyo baruani 16 124.
Inasema hakika siku ya Sabato,
hakika siku ya Sabato,
mabango, Jumamosi
endelea ni Jumamosi,
waliwekewa wale
waliwekewa wale
waliohitilafiana kwa ajili yake.
Kwanza waliwekewa wale waliohitilafiana.